Yohana, Injili ya Yohana 15 mstari wa 16. Yesu anasema, mimi nimewachagua nyinyi. Haleluya! Mpendwa katika Bwana, kama umechaguliwa, jipe moyo. Wacha waseme vibaya, wakudharau, wakutenge, wasikusaidie. Mwangalie aliyekuchagua. Yesu amesema, nimekuchagua mimi. Akasemaje tena mahali pengine? Ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa kama Yesu ameushinda, kwa nini wewe usishindwe? Umeteuliwa na Bwana. Mwangalie Ayubu aliyeteuliwa na Bwana, aliyechaguliwa na Bwana, hadi mke wake mwenyewe anamwambia, fala wewe, mtukane Mungu ufe. Mungu gani anakuruhusu upate matatizo kama haya makubwa namna hii? Mke wake mwenyewe. Lakini Ayubu akajipa moyo, nimechaguliwa na Mungu. Haleluya. Yusufu, ndugu zake mwenyewe, tumbo moja, wakataka kumuua, wakamuuza, wakaja wakapiga magoti. Angalia Zaburi ya 118 mstari wa 22 hadi wa 23, kuna maneno haya: jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Watashangaa, watashangaa, umechaguliwa na Bwana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 9 inasema, nyinyi ni wateule wa Mungu, taifa takatifu, mlioitwa ili kuzitangaza sifa za Bwana. Utatangazaje sifa ambazo hujaziona? Unatangaza mambo makuu ambayo Bwana amekutendea, alafu Bwana anasemaje? Anasemaje? Daudi aliyetendewa mambo makubwa anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Baba uliyenichagua uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Haleluya! Asema unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Watesi wako watakuona unavyofaidi baraka za Bwana. Hakika fadhili za Bwana zitakufuata siku zote